Lakini lau kama ungetoa nafasi ya kusikiza pande zote mbili, mtu wao angemwachisha kazi, nakwambia ukweli wa geti nyingi. Ana maneno machafu, ana maneno ya ovyo. Kwa hiyo kwa sababu wamemsikiliza yeye peke yake na kesi siku yote ukimsikiliza mtu mmoja utamuona yeye ndo ana haki. Kwa hiyo tumepokea kesi, tafanyaje tena?
Kwa hiyo ilikuwa ni vema pia mkasikilizwa ili angalau hata mashabiki wengine waendelee kupata haki kutokana na wale watu ambao pia wanakuwa na wanafanya tofauti na anayehukumiwa ni shabiki.
Naam, kabisa kabisa, watu wanawaweka wana customer care, wanajibu majibu mabaya, matusi, maneno ya ovyo, ila kwa sababu yeye ndo anaenda kushtaki, anasikilizwa, anaonekana mkweli kwa sababu anasikilizwa.
Lakini Famau, unaonekana hii story kama zilikuwa zimevuja kabla hata taarifa haijatoka. Binafsi wewe ulipata story kabla ya tukio lenyewe halijatoka, si ndio?
Ya, ni kweli mimi nilipata taarifa before, kwa hiyo nilijiandaa, nilipata taarifa before kwamba utafungiwa. Kisema nitafungiwa kwa jambo gani? Ndio kwa jambo lile. Sema sawa, kuna shaka. Kwa hiyo nilijipanga, nilikuwa najua tu rungu litanikuta. Kama imetokea hivyo, kuna nafasi, tutaangalia nafasi ile kama tunaomba radhi, kwa sababu hakuna binadamu asiyekosea, kila mtu anakosea. Kuna emotion control, hisia zako, kwa hiyo vitu vya kawaida. Na hisi kama utakuwa na nafasi tena kuonana nao, tutajua tunafanyaje tumalize hili jambo. Taarifa hao wametoa uongo, wamesema mechi ya Namungo, mechi sio ya Namungo, mechi ya Singida Black Star. Mechi ya Namungo Baraka kuwa hapa alikuwa Mbinga. Vipi hali?
Safi bwana, Lugano Israel hapa.
Ndiyo mkubwa.
E bwana, pole sana. Nimeona taarifa yenu ambayo imetoka bodi ya ligi kuhusiana na adhabu, si kama umeiona.
Nimeiona ndugu yangu, nimeiona.
Umeipokeaje hii taarifa na kufungiwa miezi 12 kama shabiki wa klabu ya Yanga?
Naipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu hakuna haja ya kufungia, mambo ya kawaida, lakini wamekuza kuwa jambo kubwa. Kwa hiyo nimepokea kwa huzuni kwa sababu nakosa kitu changu ninavyokipataga uwanjani.
Kwa hiyo sasa, mara baada ya hiyo taarifa umechukua hatua gani? Kwa sababu hiyo ni adhabu ya miezi 12 ni mingi sana kwa mtu ambaye umezoea kwenda kushuhudia mbungi pale uwanjani.
Ni adhabu kubwa, na ukicheki mimi influencer wa timu yangu Yanga, lakini na influence timu ya taifa. Kwa hiyo wangeangalia mambo mengi, kwa sababu swala unajua lilikuwa dogo sana. Unajua ule uwanja wa KMC kuna VIP A na VIP B, zote 20,000. Sasa mimi sikaagi jukwaa na nataka wao nikakae, nikaambia hili sio jukwaa langu, mimi nakaaga jukwaa lile kule, yote si 20,000, niruhusu nikakae kule. Nikamwomba jamaa mmoja kwa analinda geti, akanijibu vibaya, akaleta ubao, sasa hamna hapa, huwezi kupita si. Tukamwambia sio binadamu, tukamwita wafanyakazi wa KMC wakubwa, kakataa bado, hapa hamna kupita bwana, hapa hamna, kama mtaki tu. Sasa dakika 20 hatujaangalia mechi, tunazozana naye tu, basi hasira tukapanda, tukachukua hatua, tukaforce tukaingia. Lakini taarifa hao wametoa ya uongo, wamesema mechi ya Namungo, mechi sio ya Namungo, mechi ya Singida Black Star, mechi ya Namungo Baraka kuwa hapa alikuwa Mbinga. Kwa hiyo taarifa zao hawajatoa kwa usahihi. Kwa hiyo kuna mambo mengi bodi ya ligi inabidi washughulike nao, haikuwa na haja ya kushiriki na hii kesi.
Kwa hiyo mechi ambayo wanasema mlishiriki sio hiyo, kumbe ni mechi nyingine.
Sio hii, ni mechi nyingine. Yaani kikao walichokaa wamekaa wajadili, wamejadili, hawana taarifa za ukweli. Na ndio maana kama wangetupa nafasi ya kujadili, mtu wao ndo wangemuona mbaya kukaa pale getini.
Kwa nini unasema hivyo Famau?
Kwa sababu hana customer care nzuri, ana maneno machafu, ana maneno ya ovyo. Kwa hiyo kwa sababu wamemsikiliza yeye peke yake na kesi siku yote ukimsikiliza mtu mmoja utamuona yeye ndo ana haki. Kwa hiyo tumepokea kesi, tafanyaje tena?
Kwa hiyo ilikuwa ni vema pia mkasikilizwa ili angalau hata mashabiki wengine waendelee kupata haki kutokana na wale watu ambao pia wanakuwa na wanafanya tofauti na anayehukumiwa ni shabiki.
Naam, kabisa kabisa, watu wanawaweka wana customer care, wanajibu majibu mabaya, matusi, maneno ya ovyo, ila kwa sababu yeye ndo anaenda kushtaki, anasikilizwa, anaonekana mkweli kwa sababu anasikilizwa. Lakini lau kama ungetoa nafasi ya kusikiza pande zote mbili, mtu wao angemwachisha kazi, nakwambia ukweli wa geti nyingi. Ana customer care hata kidogo katujibu vibaya, kaongea maneno ya ovyo, lakini mwisho wa siku wao ndo wana mamlaka, hatuwezi kupinga, sisi tumepokea, lakini waambie taarifa yao waliotoa ni ya uongo. Mechi ilikuwa Singida Black Star, wao wametoka Namungo. Hiyo mechi ya Namungo ipi? Watuambie.
Kwa hiyo unazungumzia kwamba mna ushahidi kuhusiana na huyo jamaa kile alichokifanya akikuwa sahihi na ushahidi mnao?
Ushahidi nao.
Sababu hata yeye mwenyewe ukimfuata akikwambia ushahidi anao, atakuwa na ushahidi wa maneno. Na mimi ushahidi wa maneno ninao, kwa sababu nilikuwa na shahidi yangu Godi Yanga alikuwa anaona pale.
Kwa hiyo mbona Godi Yanga yeye hajahusika? Yeye imekuwaje Godi Yanga kama naye alikuwepo lakini hajahusika kwenye adhabu?
Godi Yanga yeye alikuja kumwelekeza pia, bwana bro, hawa wanakaaga huku na hii VIP B, hii VIP A na kule VIP B yote sawa 20,000, waruhusu wakae hapa hamna. Basi tukasema no way out. Tutafanyaje? Ndio washatoa maamuzi yao, lakini wajue hatukosea sana. Kuna mambo mengi sana BODI ya LIGI ya kukaa nayo kuyazingatia, sio kesi yetu sisi.
Famau, kwa jinsi ambavyo umejitengeneza kwenye jamii, ni kijana ambaye ni mtaratibu, mpole. Yaani watu wakijiuliza kuhusiana na Famau, watu wanajiuliza Famau huyu ndo anaweza akafanya haya mambo, au ilitokeaje mpaka ukafikia hatua ya kuruka huo ukuta ambao uliruka?
Hakuna ukuta kaka, KMC kuna ukuta pale, viti vya chuma tu tumesukuma tumesogea. Kaka pale hamna ukuta, sio viti vya chuma vile tumesukuma tumesogea basi.
Kwa hiyo sasa mara baada sasa hili jambo pengine sasa unaliendea vipi? Unajua inawezekana umetoa hukumu lakini bado kuna nafasi ya kwenda kuonana na BODI ya LIGI. Aidha wapunguze adhabu au mjutie kile ambacho mmekifanya wakaelewa, hata kama adhabu itabaki hivyo hivyo, ili sura zenu zionekane kwamba ni waungwana kama ambavyo nakufahamu Famau ni muungwana kabisa.
Kama imetokea hivyo kuna nafasi, tutaangalia nafasi ile kama tunaomba radhi, kwa sababu hakuna binadamu asiyekosea, kila mtu anakosea. Kuna emotion control hisia zako, kwa hiyo vitu vya kawaida. Na hisi kama utakuwa na nafasi tena kuonana nao, tutajua tunafanyaje tumalize hili jambo.
Kwa hiyo hamjaweka mpango wote.
Tunaupanga lakini tuta please.
Lakini Famau, unaonekana hii story kama zilikuwa zimevuja kabla hata taarifa haijatoka. Binafsi wewe ulipata story kabla ya tukio lenyewe halijatoka, si ndio?
Yeah, ni kweli mimi nilipata taarifa before, kwa hiyo nilijiandaa. Nilipata taarifa before kwamba utafungiwa. Kisema nitafungiwa kwa jambo gani? Ndio kwa jambo lile. Kisema sawa, hakuna shaka. Kwa hiyo nilijipanga, nilikuwa najua tu rungu litanikuta. Lakini alhamdulillah sijapata faini. Nilipata faini nilikuwa na hasira sana.
Kwa hiyo wewe na Baraka ya Yanga hamjapata mpango wa kwenda angalau kukaa wote pamoja na kufikiria mnafanyeje? Maana hii inawahusu wote wawili.
Tutapigiana simu, nataka nimpigie simu tuongee, maana hatujaongea mpaka sasa hivi. Tuliongea tu ni mwisho jana tuliongea naye kwa sababu tulipata hizo taarifa mtafungiwa. Sasa kwenye vikao vyao sijui vipi mpaka siri zimekuja.
Kwa hiyo yote katika yote sasa, umepata funzo gani kwenye hili ambalo limetokea?
Wakisikiliza wasiamuru tu mradi wameambiwa jambo. Wasikilize watu pande zote mbili ndio watoe maamuzi. Ukitoa hivi maamuzi unaweza ukamchinja mmoja. Kama kirusi kile kitabaki watafungia wengi. Kama kirusi kile cha getini kitabaki watafungia mashabiki wengi sana. Hana customer care, hana customer care, hajui kuhudumia wateja. Sisi tuna support ligi, tunatangaza ligi. Mtu anapokuja shabiki, mhudumie, muongelee maneno mazuri, na kuongea maneno machafu. Si bila maneno machafu tusingefanya maamuzi yake ya kukorofishana mpaka kusukuma mageti kuingia. Kwa hiyo watu wao wanapanga, waambie, wawafundishe customer care. Mteja anatakiwa umpe vipi? Sisi tuna support MDC ligi, tunaitangaza ligi kuu. Kwa hiyo wawe na nidhamu hiyo pia watu wao wanawafundisha. Kwa hiyo mimi naomba BODI ya LIGI kabla ya kupokea taarifa wawaite na wahusika before, wakae nao chini waelezee vipi na bana, kwa hili mtafungiwa au kwa hili mtafanya, itakuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo unasema huyo mtu anatakiwa pia aangaliwe. Vipi, ni mwanamke mwanaume?
Mwanaume kijana tu, alafu mwenzetu same age. Yaani aangaliwe sana sana.
Sawa, Famau, pengine kwa namna hiyo unawaambiaje pia mashabiki wenzio wa Yanga na hata mashabiki wengine kwenye tukio kama hili la kufungiwa miezi 12?
Sisi tumefungua miezi mitatu.
Miezi mitatu. Na sasa unawaambiaje sasa?
Mimi mashabiki nawaambia tu wawe makini, kwa sababu unaweza ukafanya jambo la kawaida mtu akalibeba kwa kuwa mtu anaenda kushtaki kwa maneno. Leo nikwambia wanitolee clip ambayo nimefanya fujo, hawana.
Ndio.
Ushahidi hawana. Yaani ambia BODI ya LIGI nitolee ushahidi hapa mimi nimeruka. Hawana. Wakiwa nao mimi nidaiwe. Nipo tayari hata miaka miwili. Wakiwa na clip mimi nafanya fujo hapa. Kwa hiyo kama mtu kapeleka maneno, ina maana mpeleka maneno mwite na mshtakiwa, mtenda na mtendewa.
Ukisikiliza watu wawili utapata jibu sahihi, ukimsikiliza mmoja lazima utakuwa tu utendi haki.
Na vipi taarifa, pengine umeshaongea na uongozi wa Yanga pengine ili wajue kwamba shabiki yao mwanachama wao amepata kadhia hiyo? Umeongea na Engineer Said, umeongea na Ally Kamwe, umeongea na nani?
No, bado viongozi wangu sijapata taarifa kwa sababu taarifa yenyewe nimepata mimi nilikuwa kwenye gari, kabidi nishuke hata nishuke kiklipu kidogo. Kwa hiyo nitulie pia nitawasiliana nao viongozi wangu, sababu ndio watu wangu.
Basi pole sana na najua mambo yatakuwa sawa sawa, lakini ushauri wako bila shaka naamini bodi ya ligi utakuwa umeuchukua kusikilizwa na kupewa nafasi ya kile ambacho kimetokea.
Naam, hakika. Tafurahi sana.
Haya, asante sana Famau.
Asante sana.
Hapo.